JamboKenya, the leading breakfast show in the country, all thanks to you. Karibu rasmi kwenye uchambuzi wa magazeti siku hii ya 9 Jumatatu mwezi wa 8. Mie ni MelodySinzore. Gazeti la The Standard lasemaje? One year to Uhuru exit, race begins. Tumesalia na mwaka mmoja tu Rais Uhuru Kenyatta aweze kufungasha virago, twende kwenye uchaguzi mkuu wa kitaifa, na watu wengi hawajatulia. Katika ukurasa wa 4, wa 5, wa 6 na wa 7 gazeti la The Standard linaangazia mengi. Lakini swali kuu ambalo linajitokeza katika gazeti hili la The Standard ni je, wapiga kura lazima wawapigie kura watu wale wale ambao tumewazoea? Voters are now left recycling the same faces into positions, kwamba nyuso ni zile zile kila mwaka. Baada ya miaka 5 nyuso ni zile zile, baada ya miaka 5 nyuso ni zile zile. Hilo ndo swali kuu gazeti la The Standard. Jipatie nakala ya kwako, soma katika ukurasa wa 4, wa 5, 6 na 7. The greatest of all time, Gurin Eliud Kipchoge. Tumeshamwimbia. Yaani katika gazeti hili la The Standard jamani, taarifa nyingi tu. Kuna kule ukurasa wa 3, ukurasa wa 37, 38, 39 na 40 wamemshangilia Eliud Kipchoge pamoja na wengine wengi ambao walituwakilisha kule Tokyo kwenye michezo za Olimpiki. Alichokisema Eliud Kipchoge ni kipi? Nitanukuu sawa na ilivyochapishwa katika gazeti la The Standard. I enjoyed the weather, but the conditions were really hard. Hard for everybody, but the race was really good and I am happy to be the winner. Heko sana Eliud Kipchoge. Ukurasa wa 12 gazeti la The Standard. Nikimalizia uchambuzi wa gazeti hili. Desperate Kenyans now resort to paying bribes to get COVID-19 jabs. Unaambiwa ati sasa Wakenya wanaamua kutoa hongo ili waweze kupata chanjo dhidi ya corona. Ni gazeti la The Standard ukurasa wa 12. Hawa Wakenya ambao imebidi watoe hongo wapate chanjo hii ni kina nani? Soma taarifa hizo kikamilifu. Na kwenda kwenye gazeti la Daily Nation. Top of Africa ndo taarifa kuu. Gazeti limemshabikia Eliud Kipchoge pamoja na wenzake wote waliokuwa kule. Kulikuwepo na akina dada Faith Chepngetich alitupa dhahabu. Peris Jepchirchir alitupa dhahabu. Ndugu yetu mwingine Emmanuel Korir alitupa dhahabu. Kuna walotupa silver na wengine walotupa bronze. Wote hao wameshangiliwa katika gazeti la Daily Nation. Picha zao, nyuso zao za tabasamu zinatufurahisha sana. Ukurasa 38 na 39 gazeti la The Daily Nation kikamilifu. Ninakwenda humu ndani katika ukurasa wa 4, bado ni siasa. Sasa si nimekuambia kwamba ndo uchaguzi mkuu umekaribia, kwamba kuanzia leo tuko tu na mwaka mmoja twende kwenye uchaguzi mkuu. Unaambiwa katika gazeti la Daily Nation kwamba Raila na Ruto hawataki kuwa branded kama state projects. Unaelewa? Wanataka wajing'ang'anie kivyao. Uchaguzi mkuu umekaribia. Naibu Rais William Ruto ameonyesha wazi nia yake ya kutaka kuwa rais wa taifa hili. Raila Amolo Odinga pia yupo mbioni. Lakini ati sasa kinachojitokeza wazi katika gazeti hili la Daily Nation ni kwamba hao wawili, Raila Amolo Odinga mwana handshake na naibu rais William Ruto, hawataki kuwa branded kama state projects. Mm-mm. Wamekataa hilo. Kila mmoja anataka ng'eng'ane kivyake vyake. Wao ni state projects? Sijui. Hawataki hiyo tag kabisa. Wameikataa. Soma katika ukurasa wa 4 gazeti la Daily Nation. Ninakamilisha uchambuzi wa gazeti la Daily Nation na taarifa ambazo zinapatikana katika ukurasa wa 19. Nina makala ya County News. Sasa wale ambao wamewekeza katika sekta ya hoteli hapa nchini wanalia. Wale ambao wamewekeza kwenye sekta hii ya hoteli hapa nchini wanasema jamani, tunaumia. Wanaiomba serikali iweze kurelax some of these COVID rules ili waweze kupata kitu kidogo. Hoteliers in Mombasa County want COVID-19 rules relaxed, saying this will save the industry from imminent collapse. Wanalalamika wakisema jamani, tunaumia sana, tunaumia sana, tunaomba serikali iingilie kati.